Yes, ebana mchungaji, kuna taarifa zinaenea sana mtaani zikimuhusisha Bi Pili, mpenzi wako. Tunaweza tukasema ni mpenzi wako wa zamani, maana baada ya kufukuza sijui nini kinachoendelea. Lakini ni kwamba yule bibi saa hizi ana matatizo.
Ana matatizo?
Bibi saa hizi ana matatizo. Shingo inamsumbua, hawezi kutembea vizuri. Hawezi kutembea vizuri, na jinsi akiwa anatembea, anatembea upande, yani shingo imelala kabisa. Lakini watu wakasema ni Mama Salama, lakini yeye mwenyewe akasema hapana, tunamuonea Mama Salama. Mhusika mkuu ni mchungaji. Kulitaja tu jina mchungaji lina dhana kubwa sana. Wakasema mchungaji sasa kamfanyeje huyu bibi? Labda tumerudi kwako wewe utueleze sasa. Hizi habari kwanza umezisikia?
Habari kiukweli ni ngeni kwangu na ndo najisikia nani kwako wewe sasa hivi. Wala sijajua kama anaumwa au ni mzima. Au sio mzima, wala sielewi kwa kweli. Ila sema moyoni mwangu kidogo naona kama vile napata faraja sasa.
Unapata faraja? Bana, unapata faraja tena kusikia mwenzio anaumwa?
Kama jinsi nilivyokuambia bwana nani bwana mwandishi kwamba hawezi kuwa salama sababu tukio ambalo alinifanyia sio zuri, hawezi kuwa salama. Na mimi kama jinsi nilivyokuambia, kama ni nani ndio nani na Mungu wangu. Wala hawezi kuwa salama.
Bana. Kwa hiyo wewe ulipiga maombi.
Mimi ni maombi tu, wala kuna kingine.
Maombi yako yalikuwa yanahusu nini? Labda kwamba Mungu mkomoe au Mungu, yani labda utueleze kidogo, maana hii inachanganya kuona unapiga maombi ya kumkomoa mtu. Hebu kidogo tusaidie mchungaji, labda useme maombi yako yalikuwa yanahusika na nini? Yani yanahusu nini? Maana kila mtu ananuia vitu fulani. Wewe ulinuia nini?
Kwa kweli bwana, mimi nani kwenye maombi yangu nilikuwa naomba tu Mungu nani kwamba aangalie, amwangalie na niliu yule bibi alionifanyia, na Mungu mwenyewe angalie jinsi ya kupigana naye. Maana adui yangu ni adui yake nani, sina pia nani jive nani Mungu, sababu adui yangu ni adui wa Mungu.
Kwa hiyo wewe umepiga ni maombi.
Ni maombi tu, wala kuna kingine.
Ai bana.
Yaani ni maombi, nilifunga tena.
Haya ndio maajabu bana mtazamaji. Kumbe ni maombi bana, maombi ndio yamesababisha yale yote. Lakini mchungaji, nyuma ya pazia wanakuambia ule sio ugonjwa wa kawaida. Kuna michezo inaendelea. Yale kweli ni maombi bana mchungaji.
Bwana mwandishi, yani serious, yani hakuna jingine ambalo mimi nimelifanya, lakini yani ni maombi tu, sababu nikiangalia jinsi nilikotoka na matukio ambayo yamefanyika alivyonifanyia, yani nilikuwa na uchungu moyoni mwangu. Kwa mimi nikaa nani tunalia na Mungu basi, wala kuna ambalo nilifanya lingine.
Labda umewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji?
Hapana, sijai kwenda.
Kwa nini hujawahi kwenda bana mchungaji?
Sijai kwenda, mimi siamini katika.
Kwamba hujawahi kuugua ukaenda hospitali wakakwambia ugonjwa labda uende kwenye tiba asili?
Hapana kiukweli. Kwa ukubwani sijai kwenda.
Hapana.
Labda nani udogoni huko sijui kama nani nisha nani kwenda huko.
Ila udogoni unakumbuka.
Hapana, sina kumbukumbu sana. Labda
Kwa hiyo wewe huna historia yoyote na masuala haya ya kienyeji kienyeji.
ya ushirikina, hapana, siko nayo.
Lakini tiba asilia tunaofahamu ni tiba mbadala. Yani ukienda hospitalini wakwambia bana haiwezekani, na unaenda kwenye tiba mbadala. Kwa hili mchungaji haukwenda kwenye tiba mbadala?
Hapana bwana mwandishi, wala huko sijaenda kiukweli.
Haujaenda. Kwa hiyo wewe furaha yako saa hizi ipo wapi labda utuambie?
Mimi furaha yangu ipo kwa sababu ninaposikia kwamba hayuko sawa, najisikia vizuri kiukweli kwa sababu kwa jinsi alivyonifanyia nijisikia nani vibaya sana, wala sikuwa sawa kwa sababu yani kwanza alinizalilisha nani mbele za watu, vitu kama vile. Kwa hiyo yani sikuwa sawa.
Kwa hiyo wewe ni maombi.
Maombi tu, wala kuna kingine.
Kwa njia pekee iliyojibu maombi yako ni yale maombi uliyomuomba Mungu.
Na hii itakuwa ni hivyo.
Kwa hiyo haya ndio majibu yenyewe.
Inaweza akawa nani majibu.
90% ni majibu yenyewe bwana.
Inaweza ikawa, lakini
Sisi tumemshuhudia kwa macho yetu.
mimi sijamuona.
Hana uwezo wa kuangalia pembeni. Yaani yeye anaangalia ni pembeni, hawezi kuangalia moja kwa moja mbele. Kwa hiyo tukahisi labda kuna mchezo unaendelea kati yako wewe na yeye. Kwa hiyo kumbe ni maombi. Basi kama ni maombi, kwa nini usiende kuyapiga hayo maombi na ukamsaidia akawa salama?
Hapana kiukweli. Ningemwacha kwanza akajifunza.
Kwa hiyo wewe unamwacha ateseke.
Mimi namwacha kwanza. Kama ni kweli nani, ndio hivyo. Hayuko salama. Mimi namwacha kwanza.
Sababu
Lakini yule anateseka.
hapana, mwache kwanza. Mwache kidogo ili ajifunze.
Lakini toka mmeachana, toka amekufukuza siku ile pale nyumbani, umewahi kuwasiliana naye labda hata siku moja kwamba mama vipi unaendeleaje?
Hapana, kiukweli sasa hivi na mambo yangu tu nafanya, mimi nipo.
Yeye mwenyewe hajawahi kupigia simu labda?
Hapana, hapana, hajawahi kunipigia simu.
Na baada ya yeye kuugua hamna simu zote ambazo zimeingia, maana unaweza kuta umeshikwa na hasira tu, hutaki hata kupokea tena simu yake saizi. Hamna labda simu yote ambayo imeingia kwake.
Kiukweli wala hapana, sijaona simu yoyote ambayo amenipigia.
Sasa sisi tunakujulisha kuwa yule mama anaumwa sana. Je, ikitokea amekupigia simu, kwanza tuanze hapo, utaipokea hiyo simu?
Hapana, siwezi kupokea simu yake.
Hawezi kupokea simu yake.
Hapana.
Saizi wewe maisha yako yapo vipi labda?
Simu yake sipokee. Mimi maisha yangu sasa hivi sio mazuri sana. Sababu nakaa kwa nani, kwa rafiki yangu mmoja hivi ndo nipo nimekaa.
Naona ni majirani pia hapa hapa tu.
Ila maisha yangu sasa hivi kidogo sio mazuri sana, lakini namshukuru tu Mungu katika yote.
Lakini ikitokea akakuita kwamba bana njoo tuendelee na maisha yetu, upo tayari?
Kiukweli kwa jinsi alivyonifanyia namna ile, watu wengi namna ile, akanizalilisha na msamaha hataki. Hapana, kiukweli moyo wangu shauri nyuma.
Kwamba moyo wako umegoma.
Wa kabisa umegoma, wala siwezi, wala hapana.
Hapana, hapana. Haiwezekani.
Sasa hivi niko tu mwenyewe nafanya nini maisha yangu basi natosha.
Wala hutaki kumsikia.
Wala sitaki nimsikilize.
Bana mtazamaji, huyu ni mchungaji ambaye alikuwa anaishi na Bi Pili, lakini wakaachana. Lakini baada ya kuachana matukio sasa ndiyo yanaanza kutokea. Tupo katika mwendelezo wa hayo matukio. Bibi anaumwa sana saizi, shingo haiwezi kugeuka, shingo imekaa ni upande. Lakini mchungaji hapa anakuambia yeye alipiga ni maombi na maombi yamejibu. Lakini mchungaji, wanasema mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Ikitokea sasa na yeye akaanza kujibu mapigo, yani ameenda akatibiwa akapona, na wewe yakaanza mapigo, umejipanga
Kwa mimi haniwezi kwa kweli.
kweli?
Yaani bwana mwandishi, yaani kwa habari ya mimi haniwezi. Kwa sababu
Au ndo ile kauli ya watu wanakuambia, Mama Sana mwenyewe amekwambia, anathibitisha anasema yule kijana ni mzito, sio mtu wa kawaida tu. Nyinyi mnamuona kama mchungaji, lakini watu wengine sio wakurupukia. Ni kijana ambaye anatokea mbali sana. Msimkurupukie. Au ni kweli bana mchungaji?
hapana bwana mchungaji, na kama yeye dada kwamba nani kajipanga kwamba hananiliu apingane na mimi, wala haniwezi.
Hakwezi.
Haniwezi kabisa kwa sababu yani wala hawezi.
Hawezi.
Wala hatoweza sababu kwanza mimi najua yani maana yake tu hata kwenye nani familia yangu mimi nikotoka, wala hawezi. Wala hawezi.
Bana, hii vita ni nzito.
Wala hawezi.
Mtazamaji, vita ni nzito bana. Mchungaji naye anakiri.
Tena hata kama ukimuona bwana mwandishi kamwambie awe tu nani makini, yani maana yake mimi aniache jinsi nilivyo, kwa sababu kwanza kashanitibua kwanza. Kashanitibua kwani yani aniache tu. Ila kama haina shida we kamwambie,
Bana, sisi tunafikisha ujumbe bana. Hawezi.
wala hawezi.
Sawa?
Hata kama nikishindwa upande huu, taangalia jinsi ya kufanya.